إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kama ambavyo yeye anatuhusia katika kitabu chake kitukufu. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoishi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama siku zote akiwahusia, akiwalingania, akiwasisitiza masahaba zake juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, inna Allaha azza wa jalla khalaqa al-khalqa min adamin, hakika ya Allah mtukufu amemuumba mwanadamu, ameumba viumbe hali ya kuwa havikuwa ni vyenye kuwepo katika hii dunia. Kila kiumbe kilichoko asili yake ni kutokuwepo. Mimi na wewe tupo katika hii dunia, lakini hatukuwepo tukazaliwa tupo. Hii ni katika kadari zake Allah tabaraka wa taala. Wa aslah lahum maashahum wa dunyahum, na Allah subhanahu wa ta'ala amewatengenezea wanadamu, amewawekea sawa wanadamu maisha yao, kadhalika dunia yao ambayo wao wanaishi. Rafa'a fawqahum as-samaa wa basata lahum al-arda, amenyanyua juu yao mbingu na ametandika kwao ardhi. Thumma aqama lahum suqa aljannati wan-nari, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasimamishia wanadamu, akawawekea wanadamu soko, masoko mawili. Moja ni soko la pepo na la pili ni soko la moto, ambalo pepo hawezi ingia ila yule aliyeishi maisha ya kutenda mema katika hii dunia, na moto hauingii isipokuwa yule ambaye aliyaweka mbali matendo mema kwenye hii dunia akatenda matendo mabaya. Na yote haya Allah tabaraka wa taala ameyafanya kwa sababu gani? Wama dhalika illa liyara ayyuhum yuhsinu al-amala. Hakuna sababu iliyompelekea Allah tabaraka wa taala kuyafanya yote haya kwa binadamu, kwa viumbe, isipokuwa yeye Allah anataka kuona Ni yupi katika viumbe wake ni mwenye kutenda matendo mazuri. Wa ayyuhum yusiu, na anataka kumuona ni nani kati yao ni muovu. Falghayatu walhikmatu min khalqihim, hivyo lengo la kuumbwa kwa binadamu, kwa viumbe katika hii dunia, huwa la amalu. Allah anataka waona wanatenda matendo mema kwa kiasi kipi, ajue yupi mwema aliyechagua njia ya kutenda mema na yupi ni mbaya aliyechagua njia ya kutenda mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Hud aya ya 7, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, na yeye Allah ndiye ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba katika muda wa siku sita. Wa kana arshuhu ala alma, na ilikuwa arshi yake inaelea juu ya maji. Liyabelukum ayyukum ahsanu amala, lengo Allah tabaraka wa taala anakujaribuni ni yupi katika ninyi, ni nani miongoni mwenu mwenye kutenda matendo yaliyo mazuri. Akasema Allah tabaraka wa taala aya ya 7 tena Suratul Kahf, Allah anasema inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumejalia vilivyoko juu ya ardhi kuwa ni pambo la ardhi, ni kivutio cha ardhi. Lengo la kufanya yote haya Allah tabaraka wa taala ni nini? Liyabeluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili Allah apate wajaribu waja wake, apate wajaribu viumbe wake, ni yupi kati yao ni mwenye kutenda matendo yaliyo mazuri. Walinalam jami'an, tujue na tuelewe sote, ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu katika imani, anna man amila minna amalan saliha, hakika ya yeyote miongoni mwetu mwenye kutenda matendo mazuri, matendo mema ambayo Allah ayaridhia na kuyapenda, fa innal hawla wal quwwata wal fadla wal minna fi dhalika lillahi jalla wa ala, hakika ujanja, nguvu, fadhila, utukufu, neema za mja kuweza tenda matendo mema si ujanja wake yeye, bali ni kutokana na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama bina min ni'matin diniya fahiya min Allah, hatuna sisi neema ya kidini ya kuongolewa katika dini kumwelekea Allah na kupatia katika hii dini kwa kutenda matendo yaliyo mazuri, tena yale ambayo Allah yaridhia na kuyapenda, yaliyowafikiana na matendo ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Neema hii haiwezi patikana kwetu sisi ila ni kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu huwa alladhi khalaqana, ndugu zangu, Allah yeye ndiye ambaye ametuumba sisi. Wallahu huwa alladhi razaqana, na Allah ndiye ambaye anaturuzuku sisi. Wallahu huwa alladhi at'amana wa saqana, na yeye Allah ndiye ambaye anatulisha na kutunywesha. Wa a'tana sihhata wal quwwata wa afana, na Allah ndiye anayetupa afya, anatupa nguvu ya viwiliwili vyetu, bali Allah anatupa uponyaji pale ambapo tunapofikwa na maradhi. Wa wahabna almala walwalada, na Allah ndiye ambaye anatupa watoto kadhalika mali. Wa huwa alladhi manna alaina fahadana, na yeye ndiye ambaye ameneemesha kwetu sisi na akatuongoa katika njia iliyo salama. Waja'alana narka'u wa nasjudu wa nas'a ilayhi, ametujalia tuna rukuu, tuna sujudu, tunamkimbilia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe anatuambia katika suratu Nahl aya ya 53, wama bikum min ni'matin famin Allah, na hamna ninyi neema yeyote ile ya kuongolewa mkawa ni wenye kutenda matendo mazuri, ya kuongolewa kutoka katika ushirikina na ukafiri kuwa waumini wenye kumwamini na kumwabudu Allah tabaraka wa taala, bali ndani ya Uislamu mkaepukika na uasi mkawa ni wenye kuchapa ibada. Neema zote hizi hamna isipokuwa ni kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Faliyahmid al-abdu rabbahu waliyaqul, basi ni juu ya mja kumshukuru Mola wake Na ni wajibu kwake yeye aseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Sifa njema zinamstahiki Allah tabaraka wa taala ambaye yeye ametuongoa kwa haya yote tulionayo. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na wala sisi tusingeweza kuwa ni waongofu, tusingeweza ongoka kama Allah subhanahu wa ta'ala asingetuongoa. Fakam min kafirin yawaddu an law kana muslima, ni wangapi katika waliomkufuru Allah tabaraka wa taala wanatamani lau wangelikuwa ni Waislamu. Wa kam min asin yatamanna an law kana ta'i'a, ni wangapi katika watu walioishi katika hii dunia wakimuasi Allah tabaraka wa taala wanatamani lau wangekuwa ni watiifu kwa Allah. Hii ni tamaa yao katika hii dunia, lakini kesho yaumul qiyama waliomkufuru Allah, walioishi maisha ya uasi, watapenda na watatamani zaidi lau wangelisilimu wakawa Waislamu, lau wangeacha maasi wakarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Majuto yatakuwa pamoja nao, lakini hayatokuwa na faida nao. Allah tabaraka wa taala Suratul Furqani aya 27 anasema, wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, Muhammadi, siku ambayo dhalim aliyeishi kwenye hii dunia akimkufuru Allah, aliyeishi kwenye hii dunia akimuasi Allah tabaraka wa taala, atauma mkono wake, atauma kidole chake akitamani, yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ole wangu mimi lau ningejalia ningemfanya mtume kuwa ndiyo njia yangu ya kumwelekea Allah tabaraka wa taala, lakini niliasi, nilikufuru, nikaenda kinyume na hayo yote, imekuwa ni sababu kwangu mimi leo kutoswa katika moto wa Jahannam. Aadhana Allahu ani nari Jahannam. Allah atulinde, atukinge na atunusuru na moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, wa innahu yajibu alaina an na'lama aidan annana fi waqti zar'i. Ndugu zangu, pia inapasa, inawajibika kwetu sisi tujue na tutambue ya kwamba sisi tuko katika wakati mzuri sana wa mkulima kulima, wa mkulima kupandikiza mbegu zake. Anapolima mkulima kipindi cha masika, anataraji kiangazi kuvuna. Muumini aliyemwamini Allah tabaraka wa taala anapopandikiza matendo mema katika nyakati na masiku tulionayo, kwa hakika mja huyu anataraji atavuna mavuno yaliyo manono, mavuno yaliyo mema, mavuno yaliyo mazuri. Faman zaraa hasada, na yeyote ambaye atapandikiza mbegu, atatenda mema katika masiku haya, atavuna malipo yaliyo mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama. Waman jadda wajada, na yeyote mwenye kufanya jitihada ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa hakika ataipata juhudi yake mbele yake Allah tabaraka wa taala. Fa innana la budda an najtahida fil amali saliha, hivyo sisi hatuna budi tujitahidi katika masiku haya kutenda matendo yaliyo mazuri, matendo yaliyo mema. Fa innana la nadri madha ya'ridhu lana, hatujui, hatuelewi, hatutambui kitu kipi kitakachotokea kesho yetu. Leo tu wazima tunatembea, leo tu wazima tuna afya, leo tu wazima tuna nguvu, lakini hatujui kesho Allah tabaraka wa taala ataijalia vipi kwetu sisi. Wa hadha amru Allahi liibadihi fi kitabihi, na jambo la umauti ni jambo la Allah tabaraka wa taala aliloliweka katika kitabu chake. Siri ya kifo cha mwanadamu anaijua Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndiyo sababu Allah ameamrisha waja wake wawe ni wenye kukimbilia kutenda yalo mema na kujiweka mbali na mabaya. Allah anatuambia Al-Imran 133, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin ardhuha, na kimbilieni kufanya ibada, kutenda mema, kimbilieni kwa Mola wenu kwa kufanya yale ambayo yeye ayaridhia na kujiweka mbali na yote ambayo ayachukia na kuyaghadhibikia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardu, Na pepo upana wake, ukubwa wake ni mtu kutoka, ni sawa na ukubwa na urefu wa kutoka mbinguni na ardhini. Akasema Allah tabaraka wa taala, uiddat lilmuttaqin, ameiandaa pepo kwa ajili ya wale watu ambao wanaishi katika hii dunia wakimcha yeye kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu katika imani, wa innal amala salih, matendo mema ni yapi? Yawezekana nafsi yako, akili yako ikatatizika kwamba Allah anapotuambia tutende matendo mema, matendo yaliyo mazuri, tafsiri yake ni ipi? Al-amalu salihu huwa kullu ma yuhibbuhu Allahu ta'ala min aqwalin wa a'malin. Matendo mema ni kila yale ambayo mja akiyafanya Allah anayapenda na kuyaridhia, katika matendo ambayo mja ayatenda siku zote, lakini pia kauli mbalimbali ambazo mja azitamka, zilizo za wazi kadhalika zilizofichikana. Fakullu shay'in jaa bihi habibuna sallallahu alayhi wa alihi wasallama, chochote alichokuja nacho kwetu sisi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambacho sisi tukikifanya yukaribuna ila Allahi, kinatukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, fahuwa amalun salih, hilo litahesabika ni tendo jema linalompatisha mja thawabu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Lakini kubwa la kwanza katika matendo mema ambayo mja atakikana shikamana nayo, hususan katika masiku haya tulionayo, ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, tauhidullah, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa kumwabudu yeye peke yake na kutomshirikisha na chochote. Na ndiyo sababu ukitazama ibada ya hija inayotekelezeka ndani ya masiku haya, ujumbe wake mkuu, mja amebeba ujumbe wa kuitangaza la ilaha illa Allah. Ukiangalia hija namna ambavyo Allah ameifaradhisha, ameiweka kwa waja wake, lengo ni kumtangaza kwamba Allah ni wa pekee, hana mshirika katika kuabudiwa. Mja anadhalilika, anakuwa mnyonge, anajinyenyekeza kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Unamkuta mtu ni bilionea, lakini na ubilionea alionao anavaa shuka mbili, moja chini nyingine juu. Tena thamani yake, thamani ya shuka mbili hizo na ubilionea alionao ndiyo thamani ya shuka mbili hizo alizozivaa masikini asiye na pesa kama yeye, pengine aliyezivaa fakiri. Hii ni kuonesha Allah tabaraka wa taala anawasaizi waja wake, anawalinganisha kuwa ni wamoja waja wake mbele yake yeye Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo Allah ayapenda na mja atakikana yafanya kuwa ni matendo mema yanayomkurubisha karibu na Allah tabaraka wa taala ni maftaradha Allahu alaihi, ni yale ambayo Allah ameyafaradhisha juu ya waja wake. Katika hadithi al-Qudusi anasema Allah tabaraka wa taala, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yeyote mwenye kumuudhi wali wangu, mkaribu wangu, yule ambaye anatenda matendo ya kicha Mungu kunikurubia mimi, akimuudhi atakuwa amenitangazia mimi vita, ametangaza vita na mimi. Wama taqarraba ilayya abdin bishay'in ahabbu ilayya, na mja hawezi jikurubisha karibu na mimi kwa kutenda kile ambacho kinapendeka zaidi kwangu mimi, mimma aftaradhtu alaihi, kuliko mja anapotenda yale ambayo mimi nimeyafaradhisha kwake. Mja anaposimama akaswali, mja anaposimama akafunga, mja anaposimama akampwekesha Allah mmoja, mja anaposimama akatoa zaka, mja anaposimama akatekeleza ibada ya hija, mja anaposimama akatoa sadaka, mja anaposimama akamtii, akamheshimu, akamfanyia baba yake, mama yake, mja anaposimama akaunganisha udugu, mja anaposimama akawa ni mwenye kutenda amali saliha mbalimbali, Mja huyu anakuwa ametenda matendo ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda zaidi, na kwa sababu hii mja huyu anakuwa karibu na Allah subhanahu wa taala. Akaendelea sema Allah tabaraka wa taala, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafila, na hatoacha mja wangu kujikurubisha karibu na mimi kwa kutenda ibada za sunna mbalimbali alizozifundisha na kuzielekeza mtume wangu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hatta uhibba, mpaka mimi ninakuwa ni mwenye kumpenda mja huyo. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karibu na mja ambaye anatenda matendo ya fardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja ambaye amedumu katika kutenda matendo ya sunna. Falyuhafidh alayhi, basi na tujihifadhi na matendo ya fardhi na matendo ya sunna. Fa inna ahabba al-amali ila Allahi, kwa sababu matendo yanayopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala, adwamuha wa in qalla, ni yale ambayo mja anayafanya kwa kudumu hata kama yatakuwa kwa uchache. Na si mja leo aabudu aabudu aabudu, yakipita masiku matukufu haya, swala tano kwake yeye imekwisha, matendo mema kwake yeye yamekwisha, anarudi kwenye mambo yake mabaya. La, akiingia mja katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ajihifadhi na kutenda mazuri hayo, hata kama yatakuwa ni kwa uchache, ni bora kuliko kufanya kwa kukatiza. Tujue na tutambua, ndugu zangu, mja anapokuwa ni mwenye kutenda matendo mazuri katika maisha yake ya dunia, mja huyu anakuwa ameitafsiri imani yake mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hawezi abudu na ibada ikakubalika ila aliye mu'min, na hawezi mtu kuwa mu'min pasina kutenda matendo mazuri, kwa sababu imani pasina matendo ni hakuna kitu, hakuna faida. Bali imani inaambatana na matendo. Anayesema amemwamini Allah ni lazima amwabudu Allah tabaraka wa taala. Viungo vya mwili wake vitafsiri imani yake iliyotangazwa na ulimi wake, ikakiriwa na moyo wake. Viungo vitende moja baada ya jingine. Hii ndiyo kutangaza na kukiri kwamba mja huyu kwa hakika amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika mja anayeishi katika maisha haya ya dunia akimwamini Allah subhanahu wa ta'ala akatenda matendo mazuri, Allah tabaraka wa taala hampotezei matendo yake mazuri hayo, kama anavyotuambia katika Suratul Kahfi 30, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale walioamini na wakatenda matendo mazuri, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika sisi hatuupotezi, hatuuachi ukapotea, hatuuachi ukawa ni hasara ujira wa yule mtu ambaye ametuelekea sisi kwa kutenda matendo yaliyo mazuri. Akasema tena Allah 107 Suratul Kahfi, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale walioamini na wakatenda matendo mazuri, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, watu hawa mafikio yao yatakuwa ni pepo ya Firdausi, pepo ya daraja la juu. Hawaipati pepo hii ni kwa sababu walituamini, lakini si tu kutuamini peke yake, na wakatenda matendo yaliyo mazuri. Akasema Allah tabaraka wa taala, Luqman aya ya 8, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale walioamini na wakatenda matendo mazuri, lahum jannatun naim, wana wao pepo yenye neema, yenye mazuri mbalimbali ambayo Allah tabaraka wa taala ameandaa kwa ajili yao. Ayuha alahibba, enyi ndugu zangu katika imani, inna lil'amali salih, hakika ya matendo mema, almabni ala alimani, yaliyojengeka juu ya kumwamini Allah tabaraka wa taala kiukweli, thamaratin tayyiba, matendo mema haya yaliyojengeka juu ya imani yana matunda yaliyo mazuri, wa awaqiba hasana, na yana mwisho ulio mzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala, wa ujuran kabira, na yana ujira mkubwa Tena fi dunya wal akhirah, duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. Aliyemwamini Allah akaishi katika hii dunia akitenda matendo mazuri, anaanza kuvuna matunda ya matendo yake mazuri na imani yake ya kweli mbele ya Allah tabaraka wa taala duniani kabla ya kesho yaumul qiyama. Allah mtukufu anatuambia katika surati Nur aya ya 55, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, hawakuamini peke yake na wakatenda matendo mazuri. Ni ahadi gani ambayo Allah ameiahidi kwa watu hawa katika maisha haya ya dunia? La yastakhlifannahum fil ardi, atawapa uongozi katika ardhi hii, atawapa ukhalifa katika hii ardhi, atawajalia utawala katika hii ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowajalia uongozi, alivyowapa ukhalifa wale waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na Allah atawamakinishia, atawasimamishia dini yao ambayo ameiridhia kwao. Wataishi katika hii dunia wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia baada ya kuishi maisha ya hofu duniani, Allah atawajalia maisha yenye amani, maisha yenye utulivu, maisha yaliyojaa raha na starehe ambazo Allah anaziridhia. Akasema Allah tabaraka wa taala katika surati Shura 26, wayastajibu alladhina amanu wa amilu salihati wayaziduhum min fadli. Na Allah siku zote duniani hapa anaitika maombi, mahitaji, shida za wale ambao wamemwamini yeye na wakatenda matendo mazuri katika maisha ya dunia, na anawazidishia fadhila kutoka kwake. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kwa imani tulizonazo tuwe ni wenye kutenda matendo mema, hususan ndani ya masiku haya matukufu, lakini pia hata baada ya kuondoka masiku matukufu haya. Tujalie tutende matendo mema na tuweke mbali na yote mabaya ambayo wewe wayachukia na kuyaghadhibikia. Qad qultu ma qultu wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Ayuha al-ahibba, bimarratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu, kwa mara ya pili na kariri kuihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yalo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Hotuba yetu katika siku ya leo inatukumbusha juu ya umuhimu wa kutenda matendo mema katika masiku haya matukufu ya mwezi Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo kama ilivyothibiti katika Qur'ani, kadhalika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, innahu min alwajibi ala kulli muslimin, hakika kilichowajibu juu ya kila Muislamu, an yuhsina ightinami almawasimi alfadila, ni kuhakikisha anaifanyia, anaipatia kwa kuitendea haki misimu iliyo mitukufu, bimazidi inayatin, kwa kuzidisha ulinzi wa kujilinda na mabaya na kutenda yaliyo mazuri, wajitihadi fi anwa'i al-amali salih, na kujitahidi katika kutenda matendo mbalimbali yaliyo mema, waghtinamu tilka al-awqati, na mtu kuchunga nyakati hizi za kutenda matendo yaliyo mazuri, huwa tawfiqu min Allah, ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala al-aqili an yaghtanima hadhihi al-mawasim qabla an yanqati'a nafsa, mwenye akili ni kuhakikisha anazingatia nyakati tulizonazo, misimu hii ya kheri tulionayo, kabla Nafsi yake haijakatika ikaondoka katika hii dunia. Anasema mshairi, falan yashaba al-insana min ba'di mautihi, hawezi mwanadamu kuwa na rafiki, kuwa na mkaribu baada ya umauti, baada ya kufa kwake, ila kabrihi, katika kaburi lake, illa alladhi kana ya'mal, isipokuwa rafiki na mkaribu atakayekuwa naye ndani ya kaburi lake ni yale matendo aliyoyatenda katika hii dunia. Tunao ndugu zetu, ndugu zangu, katika Dhulhijja ya mwaka jana tuliishi tukiwa nao wakiwa hai, walikuwa wakicheka na sisi, wanakula na sisi, wanatembea na sisi, wanabadilishana mawazo na sisi, wanaabudu pamoja na sisi. Lakini leo tunaongea, Allah amehitari nafsi zao, hawapo katika hii dunia. Kama walipuuzia msimu huo uliopita kwa kutenda yaliyo mazuri, biashara kwa wao imekwisha, hawana rafiki aliye mzuri ndani ya makaburi yao. Ni fursa ya pekee ndugu yangu katika imani ambayo Allah amenipa mimi na amekupa wewe, kwa kuwa tu hai katika muda huu, kwa kuwa tu hai katika masiku haya, tusiyapoteze ndugu zangu, tusiyapoteze. Tumeona katika hutuba iliyopita kina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi, kina Abu Huraira walikuwa wakitembea mitaani, wakienda masokoni, wananyanyua sauti zao kwa kumtukuza Allah tabaraka wa taala, na wala hawajisikii aibu. Na watu masokoni wanaitikia takbira kwa takbira zao, pamoja na kujua na kukumbushana juu ya haya. Lakini wengi miongoni mwetu bado hatuzinduki. Tunahisi pengine labda sisi ndio wamiliki wa nafsi zetu, ndio wamiliki wa roho zetu, ndio wamiliki wa maisha yetu, ndio wamiliki wa masiku yetu ya kuishi katika hii dunia, kana kwamba imetuondoka yakini kwamba kesho hatutokuwepo, kesho kutwa hatutokuwepo, mwakani hatutokuwepo. Hawazinduki watu na kutenda matendo mema katika masiku matukufu. Watu wanaendelea kuasi Allah tabaraka wa taala, kutenda yasiyofaa, kutenda yale ambayo Allah yachukia na kuyaghadhibikia. Hakuna alama ya watu kujipinda kama ilivyothibiti na kuonekana kwa wema walioishi kabla yetu, ambao tuliona katika hutuba ya wiki iliyopita. Walikuwa wakijipinda kwa kufanya khairati mbalimbali, kufunga ni miongoni mwa matendo mema ambayo waliyatenda katika masiku haya. Nasi twakikana tuzidishe kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kufanya amali saliha, ili siku moja tutakapokuwa tuko ndani ya kaburi, rafiki yetu mkuu wa pekee ambaye tutakuwa naye ni haya matendo ambayo tumeyatenda katika hii dunia. Ni ubaya ulioje, ni kushindwa kulioje, ni masikitiko na huzuni ilioje kwa mwana wa Adamu aliyeishi katika hii dunia, eti akisema yeye amemwamini Allah tabaraka wa taala, halafu ikawa hana swala, ikawa hana funga, ikawa hana sadaka, ikawa hana khairati mbalimbali. Anaingia kaburini akiwa yeye na pombe, anaingia kaburini akiwa yeye na kamari, anaingia kaburini akiwa yeye na shirki. Ni ubaya ulioje kwa mja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumuogopeni Allah na turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhakikisha tunayachunga na kuyalinda masiku haya ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari anasema, ma min ayamin, hakuna siku katika masiku yanayokatika ya mwaka, al-amalu salih, matendo mema katika masiku hayo, ahabbu ila Allahi, yanapendeka zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, min hadhihi al-ayyam, kuliko matendo mema katika masiku haya. Hotuba ya wiki iliyopita ilielezea kwa kirefu ufafanuzi wa maneno haya ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba masiku haya ni masiku 10 ya mwezi Dhulhijja, na leo tuko tarehe 3, bado siku 7 kukamilika siku 10.
Inawezekana juzi jana umeghafilika, umejisahau, ulimpa nafasi shetani ya kuchezee. Leo zinduka, rudi kwa Allah. Muda bado haujaisha, masiku bado yanaishi pamoja nasi. Hakuna masiku matendo mema yanapendeka zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko matendo mema katika masiku haya. Haya ni maneno ya mbora wa viumbe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uko wapi wewe uliyelala katika kubeti, uliyelala kwenye shirki, uliyelala kwenye zinaa, uliyelala kwenye pombe, uliyelala katika kusema uongo, uliyelala katika kuteta na kusengenya? Na maneno haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika masiku haya, unayatumiaje masiku haya? Wema ambao Allah aliwaridhia walijipinda kumwabudu Allah, walijipinda kithirisha kutenda khairati mbalimbali katika masiku haya. Tena pamoja na kuwa ni wema, waliishi katika qurunul fadila, katika karne zilizo bora. Mimi na wewe tuko nje ya karne zilizo bora. Mimi na wewe hatujafikia wema wao. Ni vipi tunakuwa wavivu, madhaifu na kumwabudu Allah tabaraka wa taala? Zinduka ewe ambaye Allah amekujalia neema ya kuwa na mke. Miongoni mwa mema yanayopendeza mbele ya Allah tabaraka wa taala katika masiku haya ni wewe kuishi maisha mazuri na mkeo, kuishi maisha ya usikivu na mkeo, maisha ya kumwonea huruma mkeo, maisha ya kutekeleza na kusimamia majukumu ambayo Allah amekuwajibisha kwa mkeo, kadhalika kwa watoto wako. Miongoni mwa matendo mema yanayopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala katika masiku haya ni mke kuhakikisha anaishi maisha ya taa, maisha ya utiifu katika masiku haya na mumewe. Amtii mumewe kama ambavyo Qur'ani na Sunna vimeamrisha. Akisema mbele ya mmewe ashushe sauti yake, akitenda mbele ya mmewe atende matendo yaliyo mazuri, matendo yaliyo mema, matendo ambayo yatamnyenyua daraja mbele yake Allah na hayatomshusha daraja. Ndugu zangu katika imani, i'lamu anna al-amala saliha kathirun, juani na tambueni hakika ya matendo mema yako mengi kama ambavyo tunayasema. Wal umri al-insani qasirun, na umri wa mwanadamu katika maisha haya ya dunia ni mfupi, ni mchache. Falinahris ala almusabaqati walmusaraa ila alkhairati, basi natupupie tushindane katika kutenda matendo yaliyo mazuri. Mume akipita huku, mke anapita huku, watoto wanapita hapa, kila mmoja yuko katika juhudi ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Walinakhudhu min al-amali ma nastati, na katika jitihada ya kumwabudu kwetu Allah tutende, tuchukue matendo ibada ambazo zinaenda sambamba na nguvu za miili yetu, ili asiabudu leo mtu kwa nguvu nyingi halafu kesho akashindwa kufanya ibada nyingine zote. Chukua ibada, tenda ibada kiasi cha nguvu zako, ili leo umeabudu, kesho uabudu, kesho kutwa uabudu, mpaka siku Allah tabaraka wa taala anamtuma malakul mauti kuja chukua roho yako, akukute ukiwa ni mja unayemwabudu Allah subhanahu wa taala. Falnahris ayuha alahibba ila sadaqa, tupupieni kuhakikisha tunatoa sadaka katika masiku haya, lakini pia tuhakikishe tunafunga kama ilivyokuwa tabia ya wema walioishi kabla yetu katika masiku haya, kupitisha nyakati za mchana wakifunga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tukithirishe visimamo vya jamaa na vya sunna, na tukithirishe kusoma Qur'ani, maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala ambayo mja yeyote hawezi yasoma maneno haya ila Allah humwangazia nuru katika mapito yake, humwangazia nuru katika maisha yake, humbariki na humpa uongofu kupitia maneno haya. Lakini pia tupupie kuwa ni wenye kutenda matendo yaliyo mazuri kwa wazazi wetu. Allah amekujalia unaishi na baba yako na mama yako, kuwa mwema kwao.
Tambua na elewa, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya kitabu chake kitukufu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amehukumu Mola wako usiabudu katika hii dunia yeyote isipokuwa yeye wa pekee. Ukimaliza kumwabudu yeye wa pekee, tenda wema, watendee mema wazazi wako wawili. Pengine baba ameondoka kabakia mama, mkamate. Pengine mama kaondoka kabakia baba, mkamate. Wala usiwe mtoto muovu ambaye hujui hali za wazazi wako huko waliko kijijini. Yaweza ukapita mwezi mzima simu hujaweza kupiga, lakini unapokuwa mbali na mkeo kwa masaa mawili tu tayari unakuwa umempigia simu zaidi ya mara 20. Wazazi wako siku 30 hata siku moja hujawapigia simu, bali wao mpaka wakutafute kushtakia matatizo na haja walizonazo juu yako. Unaishi na wazazi wako pamoja, kuwa mtiifu na msikivu kwao, kuwa mnyenyekevu kwao. Hakikisha matendo yako hayamuudhi baba yako wala hayamkeri mama yako. Hakikisha matendo yako hayamsumbui baba yako wala hayamsumbui mama yako. Jua na tambua tendo lolote ambalo wewe utalitenda, kauli yoyote ambayo wewe utaisema juu ya wazazi wako wawili, kwa tendo hilo au kauli hiyo ikawa ni sababu kwa wao kukereka, kukwazika, kuchukia, kuona wamevunjiwa adabu, tambua naelewa wewe unakuwa ni muovu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukiyatenda maovu haya katika masiku haya tulionayo yaliyo matukufu, ambayo matendo mema yanapendeka zaidi mbele yake Allah tabaraka wa taala, ina maana matendo mabaya yanachukiwa zaidi na Allah subhanahu wa taala. Utakuwa umetenda matendo mabaya katika muda ambao Allah tabaraka wa taala anayechukia zaidi matendo mabaya hayo. Lakini pia katika matendo mema ni kuunganisha udugu. Unganisha udugu ndugu yangu katika imani, na baba yako mkubwa, baba yako mdogo, mama yako mkubwa mdogo, bibi yako na wengineo katika jamaa zako wa karibu. Lakini si hivyo, una uwezo, Allah tabaraka wa taala amekujalia neema ya mali, fanya ziara katika masiku haya kuwatembelea watu maskini, kujua hali zao. Yawezekana ikawa sababu ya wewe kuwasaidia baada ya kujua hali zao, shida na changamoto wanazozipitia, kwa kuwasaidia kwao ikawa ni sababu ya wewe Allah tabaraka wa taala kukuruzuku pepo. Lakini si hivyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa matendo mema yaliyosahaulika na wengi miongoni mwetu ambayo ni mazuri kuyatenda katika masiku haya ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Usisubirie tu rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako kumwamrisha kuswali na kutenda mengine mazuri na kumkataza kutenda maovu mpaka amsubirie shekhe, mwalimu wa dini. Hii ni kazi ambayo hata wewe inakuwajibikia. Kuntum khaira umma, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, umekuwa ni umma bora dhidi ya nyuma nyingine. Sababu kubwa ni nini? Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu ninyi mnaamrishana mazuri na mnakatazana mabaya. Wako baadhi ya watu wanaona mabaya yanatendeka mbele ya macho yao, mabaya haya yanafanywa na ndugu zao na jamaa zao wa karibu, hawana ujasiri wa kuambia. Anatoka mpaka akatafute mtu mwingine ambaye pia mtu huyo anaona muhali kuja kufikisha, maana anajiuliza tendo hili kalifanya yule pasina mimi kumuona. Akiniuliza umejuaje kuwa mimi nimefanya hivi, nitamwambia nini? Na aliyeniambia ananiambia usinitaje. Isikupate muhali kuamrisha watu kutenda mema na kukataza watu kutenda mabaya. Ni wazazi wako waweke chini, sema nao kwa maneno mazuri. Ni ndugu zako waweke chini, sema nao kwa maneno mazuri.
Ni watoto wako waweke chini, sema nao kwa maneno mazuri. Ni ndugu jamaa zako, marafiki zako wa karibu, waweke chini, sema nao kwa maneno mazuri. Mwambie ndugu yangu, Allah anatuamrisha hivi, anatukataza hivi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuamrisha hivi, anatukataza hivi. Kaishi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama akimlingania dini baba yake mdogo mzee Abu Talib mpaka umauti unamkuta, hata kama hakukubali Uislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakukata tamaa, mfikishia mpaka mwisho wa uhai wake. Fikisha na wewe kwa wazazi wako, usitafute watu wengine nje kuja kuwalingania wazazi wako. Wazazi wako, wazazi wako, na wewe una pepo kutokana na wao. Ongea nao kwa maneno mazuri, kwa maneno ya adabu na heshima. Wajulishe matendo mabaya ambayo wanayafanya na walinganie wayaache, watende matendo mazuri na yanayofanana na haya. Ndugu zangu katika imani, lakini pia miongoni mwa matendo mazuri ambayo sisi tutakikana yatenda ndani ya masiku haya ni qadai hawaijil muslimina, ni kutatua changamoto, shida mbalimbali wanazozipitia Waislamu. Tunaishi katika mitaa yetu tukiwa na watu wengine wako magerezani, familia zao ziko nje, zinaishi maisha ya tabu, maisha ya shida. Wengine wamekaa ndani kwa sababu ya imani zao, wengine wako vitandani mahospitalini wanaumwa, familia zao zimekosa mhudumu, wengine wazazi wao wamesafiri kikazi kihivi, wamekwama pengine na mazingira ya hali tulionayo. Saidia familia hiyo, isaidie hiyo familia, Allah atakusaidia nawe siku moja. Inna Allaha fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Katika riwaya, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakika ya Allah yupo katika kumsaidia mja muda wa kudumu mja huyu anamsaidia ndugu yake. Katika riwaya, Allah yupo katika kumsaidia mja maadamu muda wa kuwa mja anamsaidia ndugu yake. Saidia wenye mahitaji, saidia wenye shida wanaohitajia kutatuliwa shida zao. Una taarifa kuna mtu kalazwa hospitali, amekosa pesa ya kufanya vipimo, pesa ya kufanyiwa matibabu, wewe uwezo unao, saidia. Yawezekana siku zake za kuishi bado, ila Allah amempitisha katika msukosuko wa mitihani ya maradhi ambayo imepelekea kuwa ni sababu kwake yeye ya kukumbana na maumivu makali. Wewe kuwa ni miongoni mwa wenye kusaidia kumpunguzia maumivu haya. Iko siku na wewe Allah atakuondolea maumivu, atakuondolea shida zako. Wakati ambao unahitaji, utakuwa unahitaji kusaidiwa, muda mwingine unahitaji kutatuliwa, kuondolewa maumivu ulionayo. Lakini si hivyo, msaidie baba wa mwenzako, msaidie mama wa mwenzako, msaidie mtoto wa mwenzako, msaidie mke wa mwenzako, na wewe Allah atamleta mtu wa kumsaidia baba yako, kumsaidia mama yako, kusaidia watoto wako, lakini pia kusaidia familia yako. Ndugu zangu katika imani, hatuwezi fika katika Ijumaa ya wiki ijayo ila Allah tabaraka wa taala atakuwa ameifikisha siku ya 10 miongoni mwa masiku 10 matukufu haya yaliyo katika mwezi Dhulhijja. Ikiwa hivyo ndivyo, ndani ya wiki hii katika siku ya Alhamisi itakuwa ni siku ya Arafa ambayo mahujaji watasimama katika viwanja vya Arafa. Tulieleza kwa kirefu fadhila na utukufu wa siku ya Arafa, bali tulisema miongoni mwa kilichopelekea masiku 10 haya kuwa ni bora, iko siku ambayo siku hii ni tukufu, Allah anawaacha huru waja wake na moto wa Jahannam kwa wingi, ambayo ni siku ya Arafa. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala aliyejalia na aliyeneemesha ndani ya nchi yetu mwaka huu tarehe ni 1. Mwezi umeandama Komoro na watu wameukubali mwezi wa kimataifa, wala hawakusubiri uonekane Kenya, Uganda wala Zanzibari. Komoro imekuwa ni sababu ya kukubali. Leo tuko tarehe 3, ina maana Tanzania nzima Ijumaa ya wiki ijayo tutasali salatu Idul Adha. Tanzania nzima Alhamisi ya wiki ijayo sote tutakuwa katika siku ya Arafa. Hakuna kusema mimi kesho, mimi leo, tutakuwa sambamba sote. Sisi hatupo katika viwanja vya Arafa. Sisi sio mahujaji mwaka huu. Tuko ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu Tirmidhi, akaisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani katika Silsilatu Sahiha juzuu ya 4 ukurasa nambari 39, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairu duai yaumu duau Arafa, bora ya dua ambayo mja anamuomba Allah tabaraka wa taala, dua iliyo bora ni dua ya siku ya Arafa. Dua ya siku ya Arafa ni bora zaidi katika dua ambazo mja atakikana muomba Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora ya nililolisema mimi Muhammad na manabii waliopita kabla yangu katika siku ya Arafa kumwambia Allah tabaraka wa taala ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametufundisha kukithirisha yasema katika siku ya Arafa, kuwa hii ndiyo dua iliyo bora, iliyo njema, iliyo zuri ya mja mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hata yeye alidumu katika kutamka matamko haya, na anasema si yeye peke yake, bali manabii waliopita kabla yake na wao waliishi katika siku ya Arafa wakimuomba Allah tabaraka wa taala kwa maneno haya, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yachukueni maneno haya iwe ndiyo kithirisho la kutamka kwenu katika siku ya Arafa, na mkimuomba Allah mambo mbalimbali ambayo ninyi mwayahitajia kwake, lakini pia muombe Allah mambo mbalimbali ambayo ninyi hamyahitaji na mnayo akuondoleeni. Siku ya Arafa ni siku tukufu, ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala anapokea, anakubali dua za waja wake. Tujipinde kwa kufunga katika siku hiyo, kama umeshindwa kufunga masiku haya mengine, lakini kithirisha kumuomba Allah, na ikiwezekana fanya kazi zako, panga mambo yako siku hii ya Alhamisi, hususan mchana wake, iwe ni muda ambao wewe umepata faragha ya kutosha ya kumlilia na kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala kwa nyiradi mbalimbali na ibada za sunna mbalimbali na za fardhi mbalimbali, kusoma sana Qur'ani na kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala kwa yote ambayo umemkosea mwaka uliopita na mwaka ujao. Tujue, tutambue na tuelewe funga ya siku ya Arafa Allah tabaraka wa taala anaijalia kuwa ni sababu ya kumfutia mja wake madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Na hakuna miongoni mwetu ambaye ni msafi hana madhambi. Sote ni madhaifu, wanyonge mbele yake Allah tabaraka wa taala, bali sote ni wenye kutenda madhambi. Kullu ibni adam khata'un, kila mwana wa Adamu ni mkosefu. Wa khairul khata'ina, na bora ya wale ambao wanakosea kwa Allah tabaraka wa taala at-tawwabun, ni wale wanaotubia yale waliomkosea Allah subhanahu wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na uchamungu, utupambe na kutubia kwako, utupambe na kutenda yaliyo mazuri, tuweke mbali na yote yaliyo mabaya katika siku zetu zote za kuishi katika hii dunia. Ya Rabbi, tunakuomba wape umri mrefu wenye manufaa na wao wazee wetu, wazazi wetu, baba zetu, mama zetu waliotuzaa, lakini pia wasamehe makosa yao. Baba zetu walio makaburini, mama zetu walio kaburini, babu zetu walio kaburini, ndugu Zetu mbalimbali waliotangulia mbele yako. Ya Rabbi, tunakuomba uyapanue makaburi yao na uyatie nuru makaburi yao, yajalie makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na yaweke mbali makaburi yao kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ya Rabbi, tunakuomba upe nguvu Uislamu na utupe nguvu sisi, tujalie kuwa ni watawala, viongozi, makhalifa katika ardhi hii. Ya Rabbi, tunakuomba utuangazie nuru ya uongofu, tuzidi kuabudu wewe, tuzidi kukupokesha wewe, tujiweke mbali na shirki na yote yaliyo mabaya ambayo wewe wayachukia na kuyaghadhibikia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya rabbana la tada' lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin fi mashariqi al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن